Ni sehemu gani ambayo Adel Amrouche pamoja na wachezaji wake walishindwa kusecure kile ambacho kwa wamejipanga nacho?
Ni kweli kwamba Stars kwanza waliingia na system ya kuzuia, kwa sababu ukitazama muundo ambao waliingia nao ilikuwa ni 3-4-3, kwa tafsiri ya kwamba laini ya ulinzi ilikuwa na wachezaji watatu, lakini laini ya kiungo ilikuwa na wachezaji wanne na laini ya mbele kwa maana ya safu ya ushambuliaji ilikuwa na wachezaji watatu. Kwenye laini ya kwanza alikuwepo Mwamnyeto, alikuwepo Baka pamoja na Miroshi, lakini kwenye laini ya katikati mwa uwanja Himid Mao, alikuwepo pia Mudathiri na alikuwepo Zimbwe ambaye alikuwa anacheza kama fullback. Kimsingi ni kwamba ukiangalia muundo ambao mwalimu aliingia nao ulikuwa na tafsiri ya kwamba tulikuwa tunataka kwanza, lengo mama la huo muundo wa 3-4-3 ilikuwa ni kuzuia kwanza kwa idadi kubwa wakati Morocco wanakuja kutushambulia, na ndio ilivyokuwa hivyo, kwa sababu Stars bila mpira tulikuwa tunaona wanazuia kwa 4-5-4-1, kwa tafsiri ya kwamba juu tulikuwa tunamwacha Samatta akae mbele ya mstari wa watu watatu wa Morocco, kwa sababu Morocco walikuwa wakianzisha mashambulizi, ulikuwa unamuona Aguerd pamoja na Romain Saiss kama masenta back wawili wa Morocco, and then mbele yao au katikati yao alikuwepo Sofiane Amrabat, na ndo eneo hili kwa hao watu watatu mbele, Samatta kwa kiasi kikubwa muda mwingi alikuwa anafanya movement, lakini wachezaji wote tisa walikuwa wanacheza nyuma ya mpira kwa tafsiri ya kwamba 9 men behind the ball, wachezaji tisa nyuma ya mpira. Na kwa kiasi unasema tulijitahidi, kwa sababu kama tungeamua kusema tucheze kwa kupishana na Wamoroko, tafsiri yake tungekuwa tunaacha space nyingi sana kipindi ambacho tunakwenda kuwashambulia Morocco. Na Morocco ukiwaangalia wana wachezaji wazuri sana pembeni mwa uwanja, hasa upande wa kulia mwa uwanja ambapo yuko Ziyech pamoja na Hakim. Kwa hiyo kwa namna hiyo ingeweza kuleta hatari nyingi sana, tungeacha space nyingi sana kwenye eneo la midfield ambalo alikuwepo mtu kama Sofiane Amrabat, Onana na wachezaji wengine. Kwa namna yoyote ile ilikuwa ni lazima tucheze mchezo wa kuzuia, kuja na setup ya kuzuia, na ndio maana uliona setup yetu ilikuwa ni more defensive, kwa tafsiri ya kwamba tuweke defensive actions nyingi kwenye masanduku mawili ya uwanja. Wachezaji waliochaguliwa, sifikiri kama selection ilikuwa mbaya sana, ingawa kulikuwa na option ya kuanza na mtu kama Simon Msuva ambaye tunafahamu uzoefu wake. Kulikuwa pia na nafasi labda ya kumuona Kibu Dennis kwa sababu ya jinsi ambavyo ana work rate kubwa linapokuja swala la ku press bila ya mpira. Lakini unajua hata wewe Musa na ungekuwa kocha, tafsiri yake ni kwamba ungekuwa unawaweka wachezaji ambao wewe unaona wangeweza kukusaidia. Lakini bado sifikiri kama Kibu na Msuva wangeweza kuwa suluhisho la moja kwa moja, kwa sababu sisi quality yetu ni ndogo sana dhidi ya Morocco, na system nzima ya uchezaji ilikuwa iko down sana kulinganisha na wa Morocco. Kwa hiyo sifikiri kama machaguo ya wachezaji yangekuwa na nafasi yoyote ya kubadilisha mchezo wa leo dhidi ya Morocco.
Unadhani kadi nyekundu ambayo akaipata Novatus Dismas Miroshi ilikuwa ni sahihi?
Kwanza tukizungumzia kwenye general concept, kwa tafsiri ya kwamba wachezaji wengi leo wa Stars ukiwaangalia kipindi ambacho sisi tunazuia, ulikuwa unaona wanawagonga sana wa Morocco. Himid Mao alikosa, kuna muda, kuna rafu nyingi ambazo alizifanya, mwamuzi angeweza kumpa kadi nyekundu. Wachezaji wengi walifanya madhambi, na ni kwa sababu ujue kuzuia dhidi ya timu ambayo ina quality kubwa kama ya Morocco ni ngumu. Ukimbie sana, kuna muda unaweza umekimbia sana ukaenda kuchokea kwenye miguu ya mchezaji wa Morocco, kwa tafsiri ya kwenda kumchezea vibaya. Kwa hiyo kwa Miroshi imekuwa yeye ana bahati mbaya sana, kwa sababu leo ukiachana na mchezo uliopita, muda mwingi ilibidi aende kumpress Onwa, aingie kwenye midfield kwenda kumpress Onwa.
Kitu ambacho kilikuwa kinamnuia vigumu kwa sababu we all know technical ability ambayo anayo Onoa mguuni, na uliona kilichotokea, alienda alimgusa akasababisha kadi ya pili ya njano ambayo ilikuwa nyekundu. Kwa hiyo mimi ambacho nafikiri kwa Miroshi kwenye mechi nyingine zinazokuja inabidi aongeze kiwango chake cha nidhamu kwenye kuzuia, hasa kwenda kumkaba mpinzani. Yes, unatakiwa umpresi mpinzani, umkabe asipate nafasi ya kupasia mpira kwenye maeneo mengine, lakini usitengeneze madhara yoyote kwa mpinzani. Kuna rafu ambazo unaweza kucheza lakini sio za kadi. Kwa hiyo kwa Miroshi ni swala ambalo yeye kama mchezaji binafsi anatakiwa ajitafakari.
Performance ya goalkeeper siku ya leo,
Aishi, mimi binafsi kwa mtazamo wangu naona kosa la goli la kwanza lilikuwa ni la kwake, kwa sababu ule mpira alipaswa ku clear mbali au ku clear pembeni, ingeweza kuwafanya wa Morocco wasipate ile nafasi ya kufunga, na ilishusha morali ya timu, kwa sababu unajua mkiwa mnazuia kwa idadi ya wachezaji wengi against timu ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa kama Morocco and then mnaruhusu goli, tafsiri yake morali inakuwa chini sana, na mwisho wa siku hata shape ya kuzuia inaanza kuvunjika vunjika, na ndio maana uliona baada ya lile goli wa Morocco ni kama walianza kupata nafasi nyingi tena za kuanza kutufunga, kwa sababu wachezaji wanaona tunazuia nini sasa, tunazuia tusifunge labda magoli mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa binafsi la Aishi Manula yeye kama goalkeeper.
kuna wanaosema kwamba miongoni mwa mechi rahisi kwa Stars kwenye kundi letu ilikuwa ni dhidi ya Morocco, tofauti na Zambia ambavyo itakuwa na DRC Congo. Sema.
Mechi yetu rahisi kwenye kundi letu ilikuwa ni dhidi ya wa Morocco, lakini mechi ya Zambia na Congo naona itakuwa mechi ngumu sana. Unajua kwa sababu unajua mechi ya Morocco ilikuwa ni rahisi kuicheza kwa sababu njia ilikuwa moja tu au mbili, zuia kwa idadi kubwa, subiri wataki kwa counter attack. Sasa Tanzania akicheza na Zambia hawezi kupaki basi, au akicheza na Congo hawezi kupaki basi kwa sababu ile fear factor haipo. Na mara nyingi Tanzania akicheza na hizi timu average, wakati mwingine huwa ana nafasi kubwa ya kufungwa kwa sababu ataenda kushambulia akicheza na Zambia, Zambia watatumia makosa ya yeye kwenda kushambulia na idadi kubwa, kwa sababu atakuwa anaacha nafasi kubwa, space kubwa sana nyuma ya safu yake ya ulinzi, na itakuwa pia kwa Kongo. Kwa hiyo kwa Morocco ilikuwa rahisi kwa sababu Morocco muda mwingi wa mchezo walikuwa wanacheza kwenye maboksi yetu mawili, na ndio maana ulikuwa unamuona Romain Saiss pamoja na Sambade Agued, wale masenta back wawili wa Morocco walikuwa wanacheza mpaka kwenye boksi la katikati. Kwa kama sisi tungekuwa na pasi sahihi moja kwenye kipindi ambacho tume gain possession, wakati ambao Morocco wame lose possession kwenye eneo letu, tungekuwa na pasi sahihi, positive transition tunasema tungekuwa nayo kwa kupiga pasi sahihi moja kwenda kwa Mbwana. Manake Mbwana angekuwa na drive team and then kiungo yoyote wa kushoto au kulia angekuwa anaenda kusupport, tungeweza kufunga magoli kwa counter attack. Sasa tukicheza na Zambia na Congo tunaweza kusema hatuwaogopi. Sasa ile ndio inaweza ikawa ni mbaya kwa sababu tunaweza tukaacha nafasi nyingi ambazo zinaweza tukafanya tukafungwa magoli mengi.
Nini kifanyike kwa ajili ya Stars kushinda dhidi ya DR Congo, dhidi ya Zambia?
Nafikiri ni maandalizi sahihi kuelekea kwenye mchezo wa Zambia na Congo, na hayo maandalizi nafikiri yako kwa mwalimu zaidi pamoja na wachezaji kwa tafsiri ya kupunguza makosa kwenye hizo mechi mbili ndio tunaweza.